Na mambo vipi mfuatiliaji wa BINA TV, karibu ni kusogezea updates ya Young Africans kutoka huko Nigeria. Ni kuambia tu kikosi cha Yanga sasa hivi tayari kipo kwenye mji wa Uyo ambako kitacheza mchezo wake wa robo finali ya kombe la shirikisho dhidi ya Rivers United. Ikumbukwe tu Young Africans walisafiri Alhamisi kuelekea kule Nigeria ambapo walifika salama kwenye mji wa Lagos pale Nigeria, lakini Rivers United makazi yao na uwanja wao haupo katikati pale mji wa Lagos, wako mbali kidogo ya jiji la Lagos ambako kunaitwa Uyo. Kwa hiyo Young Africans walipata mapumziko pale Lagos Nigeria ya masaa kadhaa, baadaye wakakwea pipa wakachukua ndege kuelekea Uyo ambako huko watacheza mchezo wao wa robo finali dhidi ya Rivers United. Baada ya mchezo huo Young Africans pia wataanza ratiba ya kurudi nyumbani. Ikumbukwe tu Yanga anarudi Nigeria kwa mara ya pili na baada ya msimu uliopita kwenda kule kule Nigeria wakicheza na timu hiyo hiyo ya Rivers United ambapo Young Africans alipasuka kwa aggregates ya goli 2-0. Nyumbani Yanga alipoteza goli 1-0, lakini ugenini pia Young Africans alipoteza goli 1-0. Lakini ikumbukwe ile ilikuwa ni hatua ya awali ya klabu bingwa Afrika. Safari hii wameenda Nigeria kucheza robo finali ya kombe la shirikisho dhidi ya huyo huyo Rivers United, wakati ambao watu wengi wanaamini huo utakuwa ni mchezo wa kulipiza kisasi. Huo ni mchezo utakuwa wa kumuonesha Rivers United kwamba kile ambacho alikifanya alikuta Yanga ikiwa inachechemea. Ikumbukwe tu kipindi kile Yanga inapasuka aggregate ya goli 2-0, kuna baadhi ya wachezaji ambao wanafanya vizuri sasa hivi kwenye kikosi walikuwa hawachezi. Shaban Juma Shaban alikuwa hayupo kwenye kikosi, Khalid Aucho alikuwa hayupo kwenye kikosi, Fiston Mayele pia. Kwa hiyo bana, Young Africans wanaamini baada ya wachezaji hao sasa hivi kuwepo kwenye kikosi, wanasema ya tunakwenda Nigeria, tunaenda kumpiga Rivers United, tunampiga nje ndani. Sisi tutakusogezea taarifa zote za Yanga wakiwa huko Nigeria mpaka hapo watakaporejea nyumbani baada ya kucheza mchezo wao dhidi ya Rivers United.